Watu wengi wameondolewa kwenye nafasi zao kwa sababu wanatumiwa jumbe na Yezebeli na waabudu mizimu. Nyakati zao zimeisha. Sema amina. Nyakati zao zimefanyaje? Ndio maana sasa hivi wanaibishwa kila kona, yani hakuna kupumzika. Na ni Mungu ameruhusu. Na utaona kitu cha ajabu sana. Kila siku utaona kitu cha ajabu. Mungu aliahidi nchi hii. Nchi hii ina dhahabu, ina mali. Mungu aliahidi kwamba watu watakaa kwa amani. Mungu aliahidi watawala watatawala vizuri ambao amewakusudia yeye mwenyewe. Nataka nikwambie wanaenda kutokea, hutaamini. Hutaamini. Itakuwaje hata mimi sijui. Lakini hutaamini. Hutaamini nchi hii Mungu ameiweka kama baba wa makimbilio kwenye ulimwengu. Nchi ilipendwa na Mungu aliweka namna hiyo. Waabudu miungu wakakimbilia pepe pepe pepe. Wewe hujajua. Mwenyewe amekaa pale juu sawa sawa na Zaburi sura ya 2, ameketi kwenye kiti cha enzi anacheka tu, anasema ngoja nione upuuzi wao. Ngoja nione. Ngoja nione. Saa inaenda kufika hakuna mtu anasema mtafute Mungu. Utaona watu watajazana vuka Yordani na makanisa mengine ambayo Mungu amewaridhia. Hutaamini. Yaani hutaamini. Utasema imekuwaje? Hata mimi Sumbe sitaamini. Utabaki kusema hivi imekuwaje? Unabaki unaangalia nyuma, Mungu alizungumza nini? Mungu alisema nini? Hapa hakuna aibu. Hapa hakuna umaskini. Hapa hakuna uonevu. Hapa hakuna mauti. Hapa hakuna kafara. Hapa hakuna kushindwa Bwana. Yuko yeye aliyeshinda mauti na kuzimu. Jina lake anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hata kama hawataki, na wale walioombaga maombi mabaya, na waonea huruma. Maana watu walijiconnect wanaona ni kama Mungu, ni kama Mungu. Sumbe wewe pepe pepe. Koja wamefunga na kuomba hawajui. Mimi sio mlipiza kisasi. Hata siku moja hutaona, hutaona. Lakini kila siku nataka kusikia Mungu anasemaje. Maana amenichagua kama moja ya kiungo katika mwili wa Kristo. Hili nijua anasemaje, anachosema naenda nacho hicho, naenda nacho ni. Kumbe napoenda nacho yeye ananizingira, ananilinda, yeye ananifunika. Wewe uliyenitakia aibu, aibu itarudi huko. Ni saa ya aibu kupiga kwa maadui waliokaa kinyume na Mungu. Maana wengine walipewa nafasi wakazikataa nafasi zao, wakaonea wengine, wakaonea wengine wivu, wakataka wao watawala. Sikiliza, mambo ya kiroho yako hivyo. Wewe simama kwenye nafasi yako, wewe ndio utakaye kwenda kujibu. Wivu tu, ubinadamu ni mbaya sana. Sema amina kama unanielewa. Ninaona aibu watu walioitwa watumishi wa Mungu, walioonea watumishi wengine wivu, wakawaomba vibaya, wakakaa makundi, wakaomba wengine wakasema hawa ni mafilimaso, hawa maadui, hawa wengine wanachukua watu, hawa wengine wamefanya hivi. Hawamuombi Mungu kumuuliza huyu ni nani? Ni wewe Mungu ama ni nani? Ungejua ni yeye. Wengi wamerudi magotini kumwambia Mungu, kazi yako na iendelee, mapenzi yako yafanyike. Wangejua hilo na wao wangebustiwa, wangepelekwa kiwango kingine, wangekuwa mababa, wangekuwa walezi. Lakini matokeo yake mioyo yao ikaharibiwa na shetani kwa miungu. Wakaanza kusema kwa nini yeye anafanya nini? Hatuamini hizo roho. Hamumuombi Mungu aliyewaita na kuwainua. Mnabaki kirere rere. Ngoja muone mtakachokipata. Ngoja muone mtakachokipata.